Kwa majina naitwa Akida Hudu, ni mhasibu toka ofisi ya mkurugenzi jiji la Dodoma. Tulikuwa na mafunzo ya kanzi data ya halmashauri kwa kanda namba 6. Mafunzo haya yana umuhimu kwa kuwezesha kukusanya mapato na kujua walipaji wa mapato hayo kwenye kila chanzo na kwenye kila mtaa na kata. Mfumo huu sana sana utakuwa unatumika kwenye vyanzo vya ushuru wa huduma, service levy, kwenye leseni za biashara, ushuru wa mabango na vibanda au vizimba. Wito wangu kwa waliopata mafunzo haya waweze kuzingatia maelekezo yote tuliotoa ili iweze kuwasaidia kwenye shughuli zao za ukusanyaji wa mapato. Kwa kuzingatia yote tulioelekezana, wana uwezo wa kuwa na kanzi data bora ambayo itaweza kumuonyesha ni nani anadaiwa shilingi ngapi, mfanyabiashara yupi anadaiwa nini.
Kanda zitafanya kazi zote, lakini tuna dhima kubwa kabisa katika kanda ambayo ni ukusanyaji wa nini? Wa mapato. Pamoja na mambo mengine, lengo letu kubwa ni kukusanya nini? Mapato, kwa sababu haya mapato tunayoyakusanya ndiyo yanayoenda kuwahudumia wananchi. Tutahitaji kujenga shule. Shule haiwezi kujengwa pasipokuwa na mapato. Tutahitaji kujenga hospitali, tutahitaji kuboresha ofisi zetu, tutahitaji malipo yetu na stahiki zetu kama watumishi. Yote haya yanafanyika, lazima tuwe na nini? Na mapato. Kwa hiyo mapato ndio shughuli mama kubwa ya kwanza kwenye kanda yetu ya namba 6 na kanda zingine zote za halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo huduma zingine tutaendelea kuzitoa na zenyewe kama zinavyotolewa pale. Kama una ujenzi umekwama kwenye jambo la manunuzi, yupo afisa manunuzi, huhitaji tena kwenda HQ, utakuja kumuona nani? Afisa manunuzi.
Kwa majina anaitwa Jiwa Maisha Nagbu, ni afisa mifugo wa kata ya Msalato. Kitu ambacho tumejifunza leo ni swala la ukusanyaji na kuongeza mapato kwenye kanda yetu namba 6 ambayo ofisi yake ipo mtaa wa Mnadani, kata ya Mnadani. Katika mafunzo haya tumejifunza vitu ambavyo vinaweza kuturahisishia ukusanyaji wa mapato pasipo kuhangaika kutafuta eneo ambalo yule mfanyabiashara anapatikana. Maana yake nini? Tutatumia mfumo ambao utaturahisishia. Tukiangalia tu kwenye mfumo tutajua hii biashara ipo wapi na je, huyu mfanyabiashara amefanya malipo au la hajafanya. Itaturahisishia kufika eneo lile ambalo biashara inafanyika na kuweza kuchukua hatua ili aweze kufanikisha kulipa kodi au bili yoyote ambayo anatakiwa kufanyaje kulipa kiurahisi. Hichi kitu kimeweza kusaidia au nakiona hapo mbele baadaye kitasaidia sana kukuza mapato yetu katika jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Nolasco Joseph Pili, mimi ni mhasibu wa mapato nikiwa nafanya kazi kwenye kanda namba 6. Kwanza tushukuru kwa halmashauri, nazungumzia kamati ya usimamizi pamoja na management kwa ujumla ambao wameandaa mpango huu kazi wa kugawa majukumu kwenye kanda, ikiwa lengo ni kufikisha huduma kwa wananchi kwa wakati. Kikao cha leo tumejifunza mambo mengi sana, lakini jambo kubwa ambalo lilikuwa limelenga ni kujifunza swala zima la kanzi data, ambao ni taarifa ambazo zimehifadhiwa za wafanyabiashara mbalimbali wa eneo husika, ikiwa ni lengo la kurahisisha upatikanaji wa wafanyabiashara na kuangalia mwendelezo wao au update zao kwenye masuala mazima malipo ya mapato, lakini pia namna gani ya kuwafikia watu wakiwa na shida mbalimbali.
Mimi naitwa Saidi Senga, ni mtendaji wa kata ya Makutupora. Hakika nipende tu kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya wana Makutupora kwa wazo zuri ambalo limekuja kutoka kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Dodoma juu ya kuanzishwa kwa hizi kanda.
Kuanzishwa kwa kanda hii namba 6 ambayo ipo katika ofisi ya kata ya Mnadani kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu wa kata 4, kwa maana ya kata ya Miuji, Mnadani, Msalato pamoja na kata yetu ya Makutupora. Hii itawasaidia sana wananchi wetu wa kata ya Makutupora ambao waliokuwa wanafunga safari ya umbali mrefu kidogo kufika ofisi za jiji la Dodoma. Kwa hiyo hii kuja hapa katika ofisi ya kata ya Mnadani kama sehemu ya makao makuu ya kanda namba 6, hii itakuwa imeleta tija sana kwa wananchi wetu wa kata ya Makutupora. Itawarahisishia urahisi wa muda, lakini pia na gharama itapunguza. Kwa hiyo zaidi tuna zaidi ni kwamba sisi kama sehemu ya viongozi katika kata ya Makutupora tumelipokea hili kwa mikono yote miwili, kwa kuona ni kwa namna gani tutashirikiana ipasavyo katika kuhamasisha wananchi ili kuweza kujitokeza kwa wingi kufika katika ofisi hizi za kanda.